Bana, kama ulikofahamu ni kwamba Whozu alikuja na chimama wake pale kwenye stage, na unajua kwamba Whozu aliacha watu midomo wazi na aina vazi lake ambalo amekuja nalo kama buga fulani hivi lenye marindarinda, maunyama na vitu kaa hizo. Sasa mara baada ya show ile kwisha, tulimpata Wema Sepetu aka Chimama, na hapa anazungumzia vazi lile la Chibaba ilikuwaje kwaje, lakini Wema pia anafunguka kuhusiana kuwakata wale marafiki ambao wanaonekana kama wamekuwa wanaleta mambo fulani vya unafiki unafiki, na hapa anaanza kuzungumzia. Hizi ni ripoti za ENT kutoka Zanzibar. Mimi naitwa Diswaga.
Enjoy.
Na enjoy sana. Na enjoy sana, yeah. Sio mara nyingi waga naenda kwenye shows na baby wangu. Kwa hiyo hii ya Full Moon, kwanza sijawahi kuja Full Moon party hata moja. This is my first. Na nimeenjoy. Yeah.
Kitu gani ambacho pia ume experience kwenye shows kama hizi, hasa unapokuwa na Chibaba na same time pia Chibaba unamuona kwenye stage ana perform kama hivyo?
Yani umeniuliza kitu gani?
Nasemaje, kitu gani ambacho pia ume experience kwenye shows kubwa kama hizi, na hii kwa mara yako ya kwanza kuja na Chibaba kwenye show na watu ni wengi unajua eh?
Yeah, watu ni wengi.
Eh.
Napenda the fact that kwanza he's a one man army. Anafanya show vizuri, watu wana enjoy, wanafurahia and he always makes me proud. Yani it's a good vibe. He's a vibe. Chibaba is a vibe. Anajua kufanya show vizuri. Anajua kuitawala stage. He's a good performer. He's an entertainer. Yeah.
Sawa, Chibaba wakati nafanya naye interview nimemuuliza swali. Dress code ya leo amevalishwa nani, akaniambia kuna designer wake, lakini pia najua comments zitakuwa tofauti sana kuhusiana na dress code ya leo ya Chibaba.
Yeah.
Wewe umeionaje kile hiyo cho kinguo Chimama wewe? Unaona kile na naye?
Alafu Roja unapeleka kunichimba.
Hii nguo ya Chibaba hii, wewe unaionaje hii?
Pambe tu. Kwani wewe umeionaje?
Kama mimi naona kama cha kike hicho.
Si shela shela fulani.
Chimama anasema shela shela hiyo nguo.
Ina ushela shela fulani hivi. Si unajua ubunifu. Wasanii lazima uwe mbunifu. Kwa hiyo mimi nimeona creativity at its point. Kapendeza. Hivyo.
Sawa, let's talk about kuhusiana na clip yako ilisambaa kwenye mitandao ukionekana like you pregnant. Kwa sababu leo huko hapa share na sisi hizi stories zinazozungumzwa baada ya kuonekana kiclip kile kitumbo kimetuna na nini.
Sasa mtu asishibe jamani.
Ah, bado umeshiba kumbe.
Sasa nilikuwa nimekula pilau la dadangu, pilau kapika, nimeshiba. Nimeshiba tu. Mtu asishibe jamani.
Ile haikuwa watu
Kwa hiyo binadamu sasa hivi watu mkishiba shida. Ukinini shida, wasifanye hivyo. Ila tuombeane heri. Tuombeane heri, hicho ndo kilichokubaki. Na waomba tu waniombee heri. Ya basi hivyo.
basi bichi mama nikuache uendelee kuenjoy.
Aya, shemshem poa.
Mashemshem sisi sema uwezo ukatubamiza mashemshem.
Ilibidi mmezidi sana na nyie.
Hivi shem gani ambaye amebonyezwa sana kwa Whozu kwenye ile nyimbo?
Wanajijua, mwenyewe alisema ametupa jiwe gizani.
Kama
Litakalompata ndo hilo hilo.
na Martin naye kaongea si
Wanajijua maana mimi sijui, mimi sijasema majina pia, ila wanajijua maana nako walimwandamaga sana mwanaume wangu. Wamemkalia sana kooni. Kwanza walisema hatufiki mbali. Sasa hivi tuna mwaka wa tatu tunaumaliza, tunaenda kumaliza mwaka wa tatu inshallah. Na mwaka wa nne tutamaliza na watano na wa sita na wa 10. Kwa hiyo wakae, yani tusiombeane mabaya. Sisi binadamu inabidi tuombeane heri kila siku. Yeah.
mashemshem inasemekana kupitia nyimbo ya Whozu. Kuna wengine walikuwa wanauza story kwa Mange. Wengine mpaka wana miss mpaka Makange. Bwana hao mashemshem ni noma.
Mashemshemu wamezidi. Nakwambia.
Umewapunguza wote.
Kiukweli sasa hivi no new friends. No new friends sasa hivi. Waliokuwepo wapo, watakuwepo. Wakiona pia hawatakiwi au hawapaswi watajiengua hivyo, lakini no new friends. Hatutaki tena watu wapya wapya, kwa sababu watu wapya wanakuwaga wengine wachawi, wanakuja na uchawi wao huko, wanakuja wanataka kama kufanya mambo mengi, alafu sio kitu kizuri. Kila mtu afanye maisha yake. Kwa hiyo kila mtu aishi maisha yake, aenjoy maisha yake anayotaka yeye. Kila mtu aishi kile anachokitaka.
Wakuacha.
Yeah.
Kuacha na chibaba wako, si ndio?
Waniache jamani, waniache. Mi sijambugudhi mtu mbona? Maana mi niko busy na chibaba wangu, niko nimetulia. Na wao wabaki na mavibaba wao.